Mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu jioni ya leo, tukiangazia mengine mengi ambayo yalijiri hivi leo. Na tunaanza na taarifa kutoka sekta ya elimu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha ametetea mfumo wa elimu wa umilisi yaani CBC na kuhimiza serikali ijayo kudumisha mfumo huo.
Magoha amesema kuwa serikali imewekeza pakubwa katika mfumo huo mpya na endapo utafutiliwa mbali wanafunzi watachanganyikiwa.
Tazama.
Wakati wa ziara yake katika eneo la Pwani ambako alizindua awamu ya pili ya madarasa ya CBC katika shule ya upili ya wasichana ya Star of the Sea iliyoko Mombasa, Waziri wa Elimu George Magoha alisema ujenzi wa madarasa ya CBC umefikia asilimia 97 kote nchini na ni matumaini yake kuwa kufikia Jumatatu, Wizara ya Elimu itakuwa imekamilisha ujenzi wa madarasa yaliyosalia.
We are now at 97%. 97% of the second phase. So we are at about 9,800 classrooms, 200 to go, and they are mainly in roofing and walling stages, and we intend to complete them by the grace of God by Sunday afternoon, so that on Monday we tell the public this is where we have reached. And these classrooms have been constructed at 788 shillings, 788,200 shillings.
Na huku hatamu yake ya waziri ikifikia tamati mnamo Jumanne pale rais mpya atakapoapishwa, Magoha alimshauri mrithi wake kuhakikisha wizara hiyo haizongwi na siasa na badala yake kuendelea kuwahudumia wanafunzi.
This is not a ministry for playing politics. It is a service ministry, and every family has a child. And therefore, mine is just to wish whoever is coming here the very best, and to advise him that from my most humble experience, the work of an education minister in Kenya today is not in Jogoo House. 10% in Jogoo House, 90% in the field.
Wakati huo huo, Magoha alieleza matumaini yake kuwa serikali mpya ijayo itaendelea na mashauriano ya kuwapeleka walimu wa kutoa ushauri nasaha ili kudhibiti visa vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi.
It is an ongoing conversation. There are quite a number in many schools. I hope the incoming government can train teachers who are ordained to become teachers so that it reduces the problem. So it's really something that will continue to be there, but I can't blame teachers.
Magoha pia alizindua madarasa ya CBC katika shule ya upili ya wasichana ya Mwanambeyu katika kaunti ya Kwale na shule za upili za Maweni, Freetown na Kajembe katika kaunti ya Mombasa. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.